Dada wa Diamond Platnumz, Esma Platnumz, tunafahamu baada ya kununua Range Rover, kinachofuata ameahidi kushusha gorofa, lakini pia kuna nyumba nyingine anaijenga, lakini amesema inabidi aanze na gorofa. Sasa siku hii ya leo kupitia kwenye ukurasa wake wa Insta story ameshare akiwa yuko site, na hapo site bwana anabishana na fundi ambaye anatakiwa kuweka sawa mazingira kwa ajili ya ujenzi. Sasa nitakusogezea video hiyo upate kuona kile ambacho wanakizungumza na fundi wakiwa wanajibishana kuhusiana na eneo hilo, jinsi ambavyo fundi inabidi aliweke sawa. Hebu tazama video hiyo then tunarejea hapa.
Jamani, mambo ya site kidogo. You know. Unajua mimi nimemwambia Kulwa, Kulwa kaniambiaje? Kanaambia hivi vijana wapo wana nani? Nikamwambia basi wewe, mimi nikija hapa matofali yaje. Eh? Ha, mimi nikajua sasa hivi washamaliza. Ha, kumbe ndo kwanza unaanza, kumbe kakustua sasa hivi.
Yaani mchana tu kumenani hivi bana kule, unajua tena mambo mengi bana, hebu nenda pale uanze usafi pale.
Eh?
Niambia basi sawa.
Ha, basi mimi nikajua nikija mimi tuna nani, tunaenda kununua matofali.
Ah, kuna tofali zinakuja.
Kuna tofali za kuja zinatakiwa zinani ziwekwe hapa.
Inatakiwa na hivi visiki vitoke. Sasa kila siku mnakata tu majani huku chini vinabakia sio vinavyoota.
Yaani hapa bora tu niondoke. Na Kulwa mwenyewe akasema hai nani? Mimi si unakumbuka aliniambiaje?
Hebu nenda mpaka kule mwisho
Mie niende kwa snake. Nilijua
Hapo kutoa visiki itakuwa 30.
mpaka na visiki vyote vitoke, na visiki vyote 30,000.
Eh? Ah ah. Yaani ile ya mwanzo hapo si nilimwambia bei kama ni ya kulima 50,000.
Shilingi ngapi? Na visiki
Na visiki ndio maana mtu anaongeza hapo 30 na kuwa 80.
vitoe.
Ah, dada.
sikunga.
Mimi nikipata hela yangu advance tu utakuta kesho kikosi kitakachoingia hapo. Leo nimeshindwa kweli na kikosi sababu sasa hivi vijana ukimleta kama hapo njaa kali.
Nadhani umeona jinsi ambavyo fundi huyo amekuwa akibishana naye, lakini kikubwa zaidi anataka alipwe kwanza advance ili maisha mengine yaendelee, na anamwambia kabisa bwana, ukinilipa tu kesho inakuja timu kubwa kweli kweli na watamalizia kazi hiyo. Bwana ni noma kweli kweli. Huyo ni Esma Platnumz kama alivyoahidi kwenda kujenga gorofa, huenda ndo kashaanza hivyo, na hiyo ndo site yake na yupo eneo hilo. So unaweza kuniachia comment yako, utakometisha kinoma noma, lakini kikubwa zaidi ni kuulize na wewe site yako inaendeleaje au una mpango gani na maisha yako? Niachie kwenye comment hapo, utakometisha kinoma noma. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu, Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa. Msasa kisasa zaidi.